Kwanza kabisa mimi katika game langu siamini katika violence. Siamini katika kujibizana, siamini katika kuambiana vitu vibaya, siamini katika kugombana, siamini katika mtu akinichukia kwa sababu anahisi mimi ni mtu mbaya. Kwa hiyo siamini sana. Alafu kitu cha pili, mimi nilikuwa na expect wiki nitatajwa kutikavu. Lakini siku expect kama nitakuja kutajwa na watu wengi. Lakini nilichokuja kuchunguza au nilichokuja kukipata ni kwamba nimetajwa na watu wengi kwa sababu kuna watu yani let's say nimegombana na mtu mmoja, huyo mtu akaambukiza watu wote, au nimegombana na watu wawili, au watu wawili wakaambukiza watu wote kama mimi ni mbaya. Kwa hiyo kiasi cha kwamba inaelekea kwamba kila mtu anaenda kutaja kutikavu, anataja kwa sababu mtu fulani kasema mimi ni mbaya, au kwa sababu mimi nimegombana na mtu fulani. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanitafuna kwa sababu mimi naamini kwamba katika nyumba hii tunaweza tukagombana leo, kesho tukaelewana. Lakini ugomvi hautakiwi kuwa mwendelezo. Lakini pia nataka niwe muwazi kwa sababu ndio maana nikasema nahitaji kuongea na Anko Bingwa ili akili yangu ikae sawa. Issue imeanza hivi. Yani it's like mimi juzi ile kuna task ilitolewa ya sisi kutaniana. Unaona bwana, katika kutaniana mimi nilijaribu kumtania Sophie. Sawa. Nilimtania bwana, nataka nitaje mpaka kitu ambacho nilikuwa nimemtania. Nilisema bwana, hivi jamani mnajua kama Sophie waga usiku anapandisha, kwa sababu Sophie waga anatania kama anapandisha. Kwa hiyo mimi nikatania bwana Sophie waga anapandisha mashetani usiku. Ile kumtania vile, kumbe mwenzangu amechukua personal. Kuchukua personal mimi sasa mimi sikujua kama amechukua personal. Baada pale akanitania na yeye akanitania vitu vingi ambavyo mimi nielewa kwa sababu nilikuwa ni task. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kufanya kile ambacho anafanya mradi kwamba project iende, kwa sababu tumepewa na Anko Bingwa. Baada ya ile project kuisha, mimi nikajaribu kumfuata kuongea naye, nikaongea naye vizuri. Nikamwona ni mtu fulani ambaye ana mind, lakini nikajaribu kuji cool down, nikajua ameisha. Nilivyojua hivyo nikashangaa siku ninavyozidi kwenda nazidi kupewa maneno, nazidi kupewa kashfa ambazo sio nzuri. Lakini sio kwamba nashindwa kujibu, lakini nikawa nanyamaza kwa sababu naamini kwamba hiyo sio game yangu. Mimi na aina yangu ya game yangu ambayo nataka kuicheza. Siamini katika violence, siamini katika kupigana, siamini katika hata mashambulizi ya maneno. Kwa hiyo kila siku nazidi kwenda, nazidi kwenda. Sasa ilipofika muda ya kutikavu ndo nikaja kuambiwa kabisa bwana Max, wiki yote umepanga kutikavu. Mimi nikasema it's okay kwa sababu mimi naamini game ni bila kuingia kutikavu hauwezi kufanikiwa. Inabidi uingie kutikavu ili upambane utoke ili ndio uwe salama. Lakini sasa nikaja kuponyezewa kwamba nimeandikwa mpaka katika wale majina matano ambayo wanakuwaga wanaandika mtu ambaye anataka aingie kutikavu kama wao wanatoka. Unaelewa? Akaambia bwana wewe ndio umepanga uandike. Tena mtu anakuja kuniambia ni DJ Smasher. Akaniambia kabisa bwana wamepanga kuandike wewe. Nikasema sasa kwa nini inapangwa? Kwa nini isitokee pale pale? Kwa nini inakuwa hivyo? Pia nikaja nikaambiwa kitu kingine, wananiweka kwa sababu wanaamini kwamba mimi nimefanya activity nyingi sana humu ndani. Kwa hiyo niendelee kufanya activity inabidi waniweke kutikavu. Kwa hiyo ni msuko ambao umepangwa kwa sababu ya chuki. Hasa kwa kitu mimi kaka kinanitafuna, nakosa raha. Hata huyu mtu ambaye amenikosea nikimfuata, nikiongea naye ananitikia poa, lakini baada ya muda fulani anaanza tena kunipa maneno. Sasa mimi ile kitu inaninyima amani kwa sababu sio kama nashindwa kumjibu, naweza kumjibu, lakini siamini kwenye kugombana, kwenye kutupiana maneno. Kuna kitu nitakiharibu kwa sababu mimi muonekano wangu najijua. Muonekano wangu mimi ni mtu ambaye anaonekana labda mtu akikuangalia hivi anaweza kuona labda wewe ni mkorofi au wewe ni muuni, lakini kumbe mimi si hivyo. Kwa hiyo lengo langu ni kuwaonyesha Tanzania kwamba mtu anaweza kuwa na muonekano huu lakini akawa sio hivyo. Hii ni roho yangu nyingine tofauti. Hasa mtu anapolazimisha kunionyesha upande wangu ambao mimi sitaki kuonesha, inakuwa inanitafuna. Kwa hiyo cha kufanya inabidi tu ni cool down, nisogee pembeni. Maana timu nzima ambayo wameshirikiana upande wao unakuta wapo 6 wako 7. Kwa hiyo unakuta tu watu ambao tumebakia huko ndani 11, kwa hiyo watu 4 ndio ambao unaweza ukaboo nao ukaongea nao vizuri. Lakini wale 6 wengine washashirikiana. Japo 6 wengine wanakuwa wanafanya kwa sababu wanafuata mkumbo. Kwa hiyo kitu sasa nikasema niwaeleze, lakini sasa hata nikiwaeleza, nikianza kujielezea nitaanza kutengeneza vitu vingine ambavyo sitaki kuvitengeneza. Kwa hiyo sasa ili nikae sawa, najaribu kujitafuta sehemu ambayo nahisi kwamba hapa nitakaa nitatulia, nijaribu kupunguza zile stress za ndani. Lakini pia ninapokaa na mtu ninaongea naye, nikishuka chini au nikikutana na watu ambao wanasema kwamba hivyo, wanaanza kusema kwamba mimi nakaa na watu na wasema. Kwa Sasa sijui nifanye nini kwa sababu ni mimi tu. Hata huyu mtu ambaye nimekaa naye bana ongea naye haambiwi kama fulani na fulani alikuwa ananisema, naambiwa mimi. Kwa hiyo it means kama mimi ndo mtu ambaye anaanzisha kila kitu. Kwa kile kitu kinanitafuna, sasa mimi nifanyeje? Lakini mimi nimenyamaza kwa sababu naamini sio kitu ambacho mimi nakitaka. Sasa inaenda inanitafuna, nimevumilia toka Ijumaa ilivyoanza, nilivyoingia kutikavu, nikanyamaza kwa sababu ule msuko wao ulikuwa umetimia. Lakini pili, Jumamosi nikanyamaza, nikasema nijua Anko Bingwa atakuja. Jumapili ndo Anko Bingwa akaja. Kwa hiyo alipokuja nikajisikia vizuri, nikasema leo nitaongea naye. Kwa hiyo sasa nilivyomwambia pia Anko Bingwa nimuone, akasema kwamba siwezi kumuona. Hii kitu ikaniuma zaidi, nikasema sasa mimi matatizo yangu nitamwambia nani? Kwa hiyo nikajikuta mpaka jana nikalia. Nimelia kwa sababu sio kwamba baba, kwa sababu mtu anachofanya anajaribu kunitoa kwenye ramani ndio, lakini nimeumia kwa nini sina mtu wa kumwambia. Kwa hiyo ili nikae sawa lazima nilie ili nijue kabisa okay. Nilivyolia nikajaribu kukaa sawa. Hata huyo mtu ambaye anaendelea leo pia akaanza tena asubuhi kafanya hivyo hivyo. Unanielewa vizuri? Na watu wengine wanakuja wananiambia bwana hii 1 2 3, yaani nakuwa nashindwa kuwa mimi kwa sababu nakuwa nipo uncomfortable. Alafu mimi ni mtu wa kiume. Mimi ni mtu wa kiume, siwezi kugombana na mwanamke. Wala mtu yote, lakini pia mwanamke siwezi kubishana. Hata bora ingekuwa mwanaume ningejua huyu ni mwanaume, mimi naweza nikapambana naye kwa staili hii. Labda yeye ataongea, mimi nitachapa content au nitachapa vitu ambavyo pa muhimu, yeye atapambana na vitu vangu pa muhimu.